A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almuslimun alafadil. As'alu Allah an yajma'ana fi jannati firdaus wa riyadillah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu alazim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa razikuna minash shahidina wash shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anir rajuli min bani Israil alladhi labisa as-silah fi sabilillah alfan shahara. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtaja bwana mmoja ambaye bwana huyu kutoka katika utawala au ukoo wa Bani Israil aliyevaa silaha katika kiwiliwili chake, yani anaranda na silaha, na silaha hii anayoranda nayo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kupigana na maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ameranda nayo kwa muda gani? Alfa shahran, kwa muda wa miezi 1000. Na miezi 1000 ni sawa na miaka 83 ambayo ipo katika ulimwengu kwa miezi 12. Alfa shahra, miezi 11 bwana huyu anaranda na silaha yake ameivaa katika mgongo wake, huku akiwa yu tayari kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Mtume kusema maneno yale, faajaba ashabihi, wakastaajabu masahaba zake. Miaka 1000, miezi 1000, bwana huyo anaranda na silaha. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowaona masahaba zake wamepata fadhaa ya kustaajabu, fa anzala Allahu alayhi ayatun min alquranul karim, suratu Al-Qadr. Mwenyezi Mungu akaiteremsha katika Qur'anul Karim. Msikilize Mwenyezi Mungu akamwambia vipi Muhammad, wanastaajabu ya huyo mtu aliyeranda na silaha yake kwa muda wa miaka 1000. Akamwambia, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahr. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika yetu sisi tumeiteremsha katika lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr, na kipi kitakujulisha huo usiku wenye cheo? Tumeiteremsha ndani yake katika usiku wenye cheo. Nini kilichoteremshwa ndani yake? Anzalallahu alaina Qur'anul Karim kamilan, Mwenyezi Mungu ameiteremsha kwetu sisi Qur'anul Karim min lawhil mahfudh, kutoka katika ubao unaoitwa lawhil mahfudh, ambao ubao huo uliteremshwa mpaka katika wingu wa kwanza katika Baitul Izza. Katika Baitul Izza hapo ndipo ilipoteremshwa Qur'ani nzima, alafu ikaanza kushuka kidogo kidogo taratilan kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23, miaka 13 akiitumia Qur'ani ile akiwa zake Makka, na miaka 10 inashuka Qur'ani ile akiwa zake Madina. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran.
Hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Shahru Ramadan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, unzila fihi al-Quran, ndani yake imeteremshwa Quran. Ndio inna anzalnahu, hakika yetu sisi tumeiteremsha, ay Qur'anan fi lailatul qadr, katika usiku wenye cheo. Katika usiku huu wenye cheo Mwenyezi Mungu Qur'ani nzima pale ameiteremsha. Kwa hiyo usiku huu una fadhila kuliko miezi 1000. Ndio maana Mtume alipomtaja yule bwana aliyetoka zake Bani Israili akiwa na randa na silaha yake fi sabilillah, katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoonekana na masahaba zake wanastaajabu ya yale, Mtume sallallahu akaambiwa katika Qur'an, hakika sisi tumeteremsha ndani yake Qur'an katika usiku wenye cheo, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo ni bora zaidi kuliko ni miezi 1000. Kwa hiyo kuranda kwake kwa silaha la afdala minhu, hakuna ubora wowote min alfi shahr fi tilka laila, kuliko miezi 1000 katika ule usiku mmoja. Angalia fadhila za usiku wenye cheo. Usiku wenye cheo ni Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, inna anzalnahu fi lailatil mubarakah, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani katika usiku uliokuwa na baraka. Na usiku wenye baraka ni katika usiku uliokuwa na cheo. Qur'ani imeteremshwa ndani yake. Sasa angalia katika mwezi huu wenye cheo, Mtume akaja akataja tena siku nyingine, kama hadithi ya mwanzo haijatosha, angalia na hii hadithi ya pili. Dhakara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ani rajuli alladhi qama min al-layli hatta yusbih. Mtume siku moja alimtaja bwana mmoja ambaye anasimama usiku mpaka kuna pambazuka asubuhi. Wayujahidu al-adwi fi sabilillah hatta yumsi, alafu anapigana na maadui zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka panaingia jioni. Angalia, yaqumu min al-layli hatta yusbihu wa yujahidu al-adwi fi sabilillahi hatta yumsi, anasimama usiku mzima huyu bwana kutoka katika watu wa Bani Israil. Mtume anaeleza masahaba zake, anasimama usiku mzima. Akisha kusimama usiku mzima, asubuhi yake anakwenda zake kupambana na watu huko, wanapigana na maadui wanaopinga jihad fi sabilillah, alafu anafanya kazi hiyo mpaka jioni, alafu usiku wake anaingia tena katika ibada mpaka anapambaukiwa. Mtume alieleza hadithi hii, faajaba ashaba rasulillah, wakastaajabu sana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bima ajabakum, kipi kinakustajabisheni? Lailatul qadri khairum min alfi shahri. Yule bwana aliyafanya yale kusimama usiku akifanya ibada, halafu asubuhi yake mpaka jioni yake anapambana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyafanya yale kwa muda wa miezi 1000, yani kwa muda wa miaka 80 anafanya mambo yale. Basi Mwenyezi Mungu alipoona masahaba wa mtume wamestaajabu, akaiteremsha hii aya, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku mmoja wenye cheo ni bora zaidi kulikoni hata miezi 1000. Kwa hiyo bwana anachokifanya, la afdhala minhu, hakuna ubora wowote antilka lail, kuliko usiku mmoja ule katika mwezi ule wa Ramadhan. Angalia fadhila za usiku huu mmoja tu ambao unapatikana katika asharatul akhirah, katika lile kumi la mwisho. Ndio hapo katika kumi hili la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo anaposema unapatikana usiku huu wenye cheo. Allahu akbar. Siku moja, lamma hadhara Ramadhanu qama Rasulullah, anasema Abu Huraira, ilipofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume alisimama akawaambia watu, Ya maashara ashabi, enyi mkusanyiko wa masahaba zangu, qad jaakum Ramadan, umekujieni mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa fihi lailatun mubaraka wa fihi shahrun mubaraka, na hakika mwezi huo ni mwezi uliokuwa una baraka. Tuftahu, yanafunguliwa abwab aljanna, milango ya pepo, watughlaku, na zinafungwa na inafungwa abwab aljahim, milango ya moto. Wasullilat shayatin, halafu mashaitani wanapigwa makufuli na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi lailatun mubaraka, na ndani ya mwezi huo wa Ramadhani uliokujieni kuna mwezi mtukufu au kuna siku tukufu, lailatan mubaraka, usiku uliokuwa umebarikiwa. Man hurima khairuha faqad hurim, mwenye kunyimwa kheri zake katika mwezi huo wa Ramadhani basi amenyimwa kheri zake. Man hurima khairuha faqad hurim, atakayenyimwa kheri zake basi amenyimwa mengi katika mengi yaliyonyimwa. Allahu akbar! Mwezi wa Ramadhani huo, fihi lailatun mubaraka, ndani yake kuna usiku uliokuwa umebarikiwa, na ndio usiku unaoitwa Lailatul Qadri, khairun min alfi shahri, ambapo ni bora zaidi kuliko ni miezi 1000. Kwa sababu gani? Ndani yake imeshuka Qur'ani usiku ule katika Baitul Izza, halafu ndio ikaanza kuteremka taratibu taratibu kwa Mtume kwa muda wa miaka 23. Fadhila za mwezi huo wa Ramadhani na fadhila za kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msikilize Mwenyezi Mungu anasema vipi? Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullah fala taqrabuha. Mwenyezi Mungu anasema wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, fanyeni itikafu mkiwa zenu msikitini. Kwa hiyo katika kumi la mwisho Mtume alikuwa akijidhatit, akijifunga sasa kiwewe, yani akihama moja kwa moja nyumbani kwake akienda kukaa zake itikafu msikitini kumi la mwisho lote. Lakini leo ala alasaf, ukishafika kumi la mwisho hapo ndo watu wanaanza kukimbia misikitini. Ukishafika kumi la mwisho watu wanachoka kusali tarawehe. Ikishakufika kumi la mwisho watu ndo wanaona wamechoka mambo yote, hakuna tena anayofanya, wakati kumbe kumi la mwisho ndio lenye kheri zaidi, watu wanatakiwa wazitafute kheri zake ndani yake. Mtume siku hiyo alipoulizwa, unaujua usiku wa Lailatul Qadr uko lini? Akasema wallahi qad ansani Allahu Lailatul Qadri, Mwenyezi Mungu amenisahulisha mimi Lailatul Qadri, wala qad raaituha, na mimi niliuona mwezi wa Lailatul, niliuona usiku wa Lailatul Qadr, niliuona, lakini naona amenisahaulisha ni siku gani ilikuwa. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema imma sab'atun au tis'atu ashara au tis'atu wa ishirini, ima itakuwa ni katika mwezi 27 au mwezi 29. Basi pale itafuteni ndani yake Lailatul Qadri, fihi khairun wa baraka, kwa sababu ndani yake kuna kheri na baraka nyingi zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ndani ya usiku huo wa Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha, siku hiyo anzala Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu anateremsha ndani yake almalaikatu, malaika wengi sana. Kwa hiyo ndani ya Lailatul Qadr wanateremka malaika wote wote, na ndani yake akiwepo ruh. Tanazzalu almalaikatu waruh. Ruh hapa imma ni Sayyiduna Isa au katika riwaya nyingine anashuka mwenyewe Jibrilu alayhi salatu wassalam. Ma anzala Allahu Jibrilu ala ahadin qattu mundhu Rasulullah wa fi Lailatul Qadr, hakushuka Jibril kwa mwingine yeyote yule katu isipokuwa toka kwa Mtume Muhammad alipomaliza kazi yake ya kushuka kwake, na atashuka tena katika kila Lailatul Qadr atashuka. Anashuka malaika huyu mkubwa. Malaika huyu anasifiwa lahu 600 janahin, ana mbawa 600.
Ma baina janahin ila janahin kama baina samai wal ardi, kutoka ubawa mmoja mpaka ubawa mwingine katika mbawa zake 600 hizi, basi ni mfano wa mbingu na ardhi umbali wake. Angalia malaika huyu naye anateremka, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ili wanashuka malaika hao akiwepo na yeye Jibrilu alayhi salam. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim, wanashuka kwa idhni ya nani? Kwani biidhni rabbihim, idhni inatoka kwa Mola wao. Biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Siku hiyo kila kitu kinakuwa baridi kabisa, malaika wanakuja, hafat ajnahuhum, zile mabawa yao wanayafunua yote, waghashiyahumur rahma, wanaomiminizia watu wanaofanya kheri katika usiku ile rahma. Angalia, hizo ni baraka za Lailatul Qadr. Itafute ndani ya mwezi 21, itafute ndani ya mwezi 23, itafute ndani ya mwezi 25, itafute mwezi 27, itafute mwezi 29. Katika haya masiku ya witri witri, basi itafute. Mtume anasema moja katika siku hizo mutaijua Lailatul Qadri ipo lini. Kwa nini sasa tusitafute Lailatul Qadr? Man amila salihan fihi, atakayefanya amali yoyote ndani yake, wasiyamuha, na saumu yake, afdala minha, basi inakuwa ni bora kwake min alfi shahrin, kuliko miezi 1000. Angalia Lailatul Qadr. Sasa angalia, imekupata Lailatul Qadr, unasoma Qur'an, basi wewe utakuwa ni mbora zaidi ya kusoma Qur'an kwa miezi 1000. Imekupata Lailatul Qadr, wewe ulikuwa unasali qiyamul layl, basi angalia kwa muda wa miezi 1000 ni sawa na miaka 84, 83. Angalia unasali tu, kwa sababu ni bora zaidi kuliko miaka hiyo yote. Angalia katika Lailatul Qadr unaonekana unatoa sadaka, unaonekana unafanya kila amali zilizokuwa za kheri nzuri. Angalia kitu gani utakipata, ni bora zaidi kuliko ni miezi yote hiyo ambayo imetajwa. Miezi 1000 ni sawa na miaka 84. Khairun, kuna kheri gani ambazo hapo utataka kuzikosa? Zikimbilie kheri za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa alkaisu man dana nafsahu, mtu mwenye akili ni yule mwenye kuihesabu nafsi yake. Wa amila lima ba'da almaut, atafanya matendo yatakayomfaa baada ya kufa. Wal ajiz, lakini mtu mpumbavu, man yatba'u nafsahu hawa, atakuwa anafuata matamanio ya nafsi yake. Watamanna ala Allahi alamaniyu, alafu anatamani eti kwa Mwenyezi Mungu ampe kitu. Abadan, Mwenyezi Mungu hawezi kumpa namna kama hiyo. Angalia katika Lailatul Qadr. Katika Lailatul Qadr wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mchana wake unakuwa shwari, joto lake linakuwa sio kali, joto lake linakuwa zuri kabisa, linakuwa harara, haiwezi kumuumiza yule mwenye kuwepo katika sehemu ya joto, haiwezi kumfanya afadhaike, haiwezi kumfanya anguke, haiwezi kumtoa jasho kali katika siku ile ya Lailatul Qadr. Mchana wake miti yote inatulia, usiku yake kuna bardan mudtaja, kuna baridi iliyokuwa imetulia kabisa, baridi iliyokuwa safi. Siku hiyo shaitanu la yastatia shaitan an ya'mala su'an au adhan. Siku hiyo shaitani katika mwezi mtukufu wa Lailatul Qadr, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi Lailatul Qadr, shaitani hawezi kufanya kitu chochote. La yastatia shaitani an ya'mala su'an au adhan, hawezi kufanya uovu wowote, hawezi shaitani hata afanye vipi katika Lailatul Qadr, shaitani hawezi, wala maudhi ya aina yoyote. Sasa kwa nini utakuwa unashindwa? Nafsi ndio itakayokupeleka pabaya. Hii nafsi nayo amaratun bisu illa ma rahima rabbi, nafsi ikikuchukua ikikupeleka katika uzito uzito, basi Lailatul Qadri utaiona nzito siku zote. Tanazzalul malaika, wanateremka malaika wengi, tena rehma wanazishusha zote pale. Unachokiomba siku ile mustajab, katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu dua anazijibu. Fi Lailatul Qadri wahidan minhum, katika usiku wa Lailatul Qadri ni mmoja miongoni mwao. Ukiinua tu mkono wako, ya Rab, ya Rab, atina fi dunya hasana fil akhirati hasana, Mwenyezi Mungu anajibu. Sasa kwa nini usiombe? Kwa nini usiinuke? Kila mmoja anahitaji pepo ya Allah, kila mmoja anahitaji aokolewe na adhabu za Mwenyezi Mungu. Inuka uombe. Una mambo mangapi wewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atakuwapo katika siku hiyo. Kwa nini usiombe katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fi lailatil mubaraka?
Basi katika kumi la mwisho, wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid tilka hududullah fala taqrabuha, hiyo ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanyeni basi katika kheri, fanyeni basi katika mazuri, ili Mwenyezi Mungu akulipeni mazuri mengi. Watu wasichoke, usichoke katika mwezi huu wa Ramadhani. Ukinyimwa kheri zake, man hurima khairuha faqad hurim, mwenye kunyimwa kheri zake mwezi huo wa Ramadhani na akaikosa Lailatul Qadr, basi huyu kanyimwa mambo mengi sana. Huyu mtu anahitaji asikitikiwe sana, tena tumlilie. Kwa sababu gani ameshindwa kuzipata Lailatul Qadr? Na muombe Mwenyezi Mungu anifikishe baina yangu mimi na wewe katika Lailatul Qadr. Salamun hiya hatta matla'il fajr, vitu vyote siku hiyo vinakuwa viko amani kabisa, hakuna shari mpaka inachomoza laila, inachomoza alfajiri. Salamun, baridi, kuna tulia, kila kitu kinakuwa shwari katika Lailatul Qadr. Khairu min alfi shahr, usiku mmoja tu umekuwa bora kuliko miezi 1000, miaka 84, usiku mmoja tu. Kwa nini ukushinde huo? Basi utafute katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kuusibu mwezi huo wa Ramadhan ikiwa moyo wako umeudhatiti kwa ajili yake, insha Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.